Ally Kamwe, wengi walikuwa wana imani ya kwamba Young Africans anakuja kupoteza kama si kutoa sare katika mchezo huu, lakini sasa hivi msimamo unasoma MC Alger wana alama 8, Young Africans wana alama 7, ni tofauti ya alama moja pekee.
Na hiyo alama moja hiyo ndio Waarabu wataenda kuitapika Benjamin Mkapa. Hiyo alama moja uliyoisema hiyo ndio alama ambayo inatuondoa hapa Mauritania tukiwa na hasira kweli kweli na tukiwa na uchu kweli kweli wa kwenda kummaliza MC Alger pale Benjamin Mkapa mchana kweupe, jua kali, na kwenda kumchinjia pale Benjamin Mkapa, alafu Young Africans tunakwenda hatua robo finali. Naamini kabisa jitihada kubwa ambazo tumeziweka hapa Mauritania mpaka leo hii Young Africans inakuwa klabu ya kwanza kumfunga Al Hilal Omdurman kwenye uwanja wake wa nyumbani kwenye mashindano ya CAF Champions League. Jitihada hizi tunakwenda kuzifanya mara nne yake, mara tano yake tunapokwenda nyumbani dhidi ya Al Hilal, dhidi ya MC Alger. Tunatambua watakuja na hasira, watakuja na dhamira pia kupata matokeo mazuri, na utakuwa mchezo mgumu, lakini sisi hatuna option nyingine zaidi ya kuhakikisha tunawagaragaza pale Benjamin Mkapa na Young Africans inakwenda hatua ya robo finali. Uzuri, robo finali ya Champions League ina thamani yake. Robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ina heshima yake, na Young Africans tutakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kuipambania hiyo heshima, kuipambania hiyo thamani ya robo finali ya Champions League. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, gusa achia, twende robo finali, ipo kwenye mikono yetu. Ni sisi wana Yanga sasa, tarehe 18 inshallah tuje kwa wingi Benjamin Mkapa. Kila mmoja atafute kichinjio chake, alafu tumuite Mwarabu aje uso kwa macho mapema.
Wengi walikuwa wakimbeza ama kuhoji uwezo wa kocha Sead Ramovic wakati anajiunga na Yanga, lakini leo amepata ushindi dhidi ya kocha mwenye CV kubwa barani Afrika. Hili unalizungumziaje Ally Kamwe?
Wakati tunacheza mechi ya kwanza na Al Hilal Omdurman, ile gusa achia twende kwao, pattern zake zilikuwa hazijakaa vizuri. Lakini mnaona baada ya kucheza mechi ya TP Englebert Mazembe Lubumbashi, tukapata sare ya goli 1-1. Pale ndiko ambako tuliipata pattern nzuri ya gusa achia twende kwao. Tulipata ile pure football ya Kijerumani na ndiyo imewachinja leo Al Hilal Omdurman. Wamekuja wamejitutumua sana, walinde heshima yao hapa, wasifungwe kwenye Champions League. Lakini tumewambia leo sisi tumekuja na sura tofauti. Tumekuja tuko very clinical, very serious. Chance ya kwanza Master Key kaweka bonge moja la bao, bonge moja la bao, Aziz Ki kaliweka kambani. Baada ya hapo tukatulia, tukawapa mpira wakawa wanacheza, tukawa tumecheza kwenye counter attack. Tukawa tunaweka, tukakosa goli nyingine kama mbili hivi. Hii ni ishara kwamba tumecheza na maturity kubwa, na hii German football ili pira gusa achia twende kwao limesha kuiva. Sasa Mwarabu sasa ndo atakuja kujua upo kwao tulipokuwa tunasema ndo wapi. Huyu Mwarabu anayekuja Benjamin Mkapa Jumamosi, kama alikuwa anasikia gusa achia twende kwao, atakuja kujua sasa uko kwao ni wapi. Hivi kama mnafahamu Kiarabu, mwambieni maana ya gusa achia twende kwao. Unasemaje kwa Kiarabu? Hujui? Hamna Mwarabu hapa Msudani yote nimuulize. Ningetafuta Mwarabu nikupe na yeye atupe, alafu muwape ujumbe MC Alger kwamba tunakuja Benjamin Mkapa. Hakuna, hakuna, hakuna mateso atakosa kuyapitia siku hiyo. Takuja na hasira kweli kweli, moto umekolea kweli kweli, na tutaiona gusa achia twende kwao inavyofanya kazi. Tuwe na subra. Jumamosi wana Yanga, mechi ni ya kwetu, furaha ni ya kwetu. Twendeni tukaitafute robo fainali yenye thamani. Robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ina thamani ndugu yangu, kwanza kwenye point, kwenye rank, point zinakuwa nyingi, alafu robo fainali hii ina thamani kwenye fedha. Unaelewa sijui?
Kwa upande wa bonus umekaa vipi?
Sasa bonus sisi tukwambia kiroba. GSM sasa hivi bonus yake ni kiroba kaka. Hapa leo watu wanagawana huko ndani huko. Bonus kiroba namna hii. Sasa hii ni ya leo ya alafu sasa kuna hiyo ya MC Alger hiyo. Hiyo ya Jumamosi. Hiyo ndo bonus inapangwa. Kama una chumba ushaye kupanga Mbagala Charambe. Kuna vyumba fulani hivi ukifanya mkono hivi vinamalizika. Sasa ndo bonus tutajaza mule inshallah.
Kwa wale ambao walikuwa wamewakatia tamaa, una lipi la kueleza?
Yanga haijao kukata tamaa na wana Yanga hawajao kukata tamaa. Sasa ni mechi yetu Ni siku yetu Jumamosi, tunakwenda kumchinja Mwarabu Benjamin Mkapa. Hivi hivi ndugu yangu.
Tunaendelea kuhamasisha mashabiki tulipiga ndani pale.
Kapteni. Safi kabisa. Wanatoka wanaume hao tayari.
Captain Mpate.